Ni mapenzi hayana mipaka ya damu, lakini kumbe moyo una daa zake. Yeah. Tulipendana bila mipaka, damu ilichanganyika. Tulipigana na dunia, tukasema mapenzi yetu ni halali. Tukafunga ndoa kijijini, tukalia kwa furaha, lakini maisha yakaanza kutuandikia ukurasa mpya wa huzuni. Wewe ukaenda mjini, ukasema unatafuta maisha, mimi nikabaki na mimba, machozi na historia. Kila usiku nilikuona kwenye ndoto, lakini barua zako hazikurudi kamwe. Binamu.
Samaki watatu huku nakupa na mmoja wa nyongeza jamani. Jamani karibuni. Ah, mlima. Zatoka jana. Karibu. Na hapa buku mbili. Ndio bei zenyewe hizi. Kwa kweli samaki walio wachache kwa sababu ya upatikanaji wake. Siku hazilingani mamangu. Basi chukua tanazi basi uongee mboga. 500. Ila kwa wewe nitakulipia 300. Chukua. Samahani kidogo mama. Vipi kuhusu kazi yako? Bado unafanya? Bado naendelea na muziki wako. Sasa nikuombe kitu. Mimi naomba kesho nikutembelee nyumbani kwako, maana mazungumzo na wewe kidogo. Karibu tu. Kesho jioni. Ah, sawa. Karibu tena. Haya.
Binamu, oh binamu, nilikupenda kweli, sasa tumegeuka wageni kwa damu moja. Binamu, oh binamu, dunia imecheza nasi, tulianza kwa upendo, tunamaliza kwa maumivu.
Sasa nani wa kulaumiwa? Mapenzi ya uhatima. Nilikuwa mke wako na damu yako, lakini moyo wako ulitaka jiji, na mimi nilibaki kijijini, nina ndoto ze.
Umerudi mume wangu?
Ndio nimerudi.
Vipi kuhusu ile pesa, umefanikiwa?
Hamna kitu nilichofanikiwa. Kiukweli mambo ni magumu bado. Nimejitahidi kupambana kwa kila hali, lakini bado sijafanikiwa. Ila usijali.
Lakini mume wangu, si unakumbuka leo marejesho?
Dada, mimi nimekuja kukuaga. Kwa kweli nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepigana kama mwanaume. Nimechoka kuishi kwa kubangaiza hapa mjini. Nimeona masiki imekaribia, acha nikapambane tu hata nyumbani nikalime. Bora hata wewe mwenzangu umepata kazi ya kujishikiza, kesho yako unaifahamu. Kesho naamka na shilingi 500 mia ngapi, lakini mimi kila kukicha ni wa kujitafuta tu.
Karibu.
Ndio.
Sasa kwa nini usibaki ufanye kazi yako unaofanyaga hii ya kuimba?
Hivi dada, unajua kwamba kazi ya kuimba ni kazi moja ngumu sana?
Ina ugumu gani jamani?
Kazi ya kuimba, yani mpaka uje upate sponsor kukudhamini ili utoke kisanaa. Yani umefanya juhudi, yani uwe na lefa wa kukubeba kiujumla. Hivi hivi tu umetoka wapi huko, si kijijini wapi, hivi umekuja mjini unaimba, utakuwa unaimba mziki wa kujifurahisha, unaimba nyimbo inaishia studio pale pale. Ila tu tumuombe Mwenyezi Mungu nirudi kwanza nyumbani nikapambane, nikalime. Nikifanikiwa nipata gunia zangu hata 20, nitakuja kuja kujaribu tena. Kazi ya kuimba sio kazi, bora hata kuigiza. Si bora hata niigize.
Hilo nalielewa. Ila kuna baskeli kama mbili tatu pale kazini, kuna watu waliniachia. Kwa wakija kuchukua baskeli zao, tapata tu hela kuwalipa.
Mi bora niondoke. Kama aibu unaipata wewe mwenyewe, uipate mwenyewe.
Sasa ukiondoka kwamba ndio suluhisho la tatizo hili?
Mi akiisha hayo mi nitarudi.
Sasa unanifanya niendelee kuamini kwamba ulinipendea furaha tu na sio kwenye matatizo kama hivi.
Hapana mume wangu, mi akiisha hayo mi nitarudi. Kama wanakukuta leo si wanakuja. Kama wanakukuta wakute wewe mwenyewe, pata aibu pale. Yani ni aibu tena kubwa tu.
Na sio kwamba wakija watatufanyia hizo vurugu nazo isiwe. Unaweza kukuta nikaongea nao mambo yakaisha vizuri.
Mi hapana mume wangu, bora tu niondoke.
Sasa tusubiri basi upakue chakula tule.
Mi sili bwana, kama unakula kula mwenyewe.
Sawa, haina shida, ila sasa kama utaenda nyumbani itabidi uende ukasimame pale, kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume. Sio kwamba eti mimi nitaenda pale nyumbani nikakae nyumbani ndio nisimamie familia, hapana. Kwa hiyo wewe hapo inatakiwa uwe makini sana kumlea mama yani. Umenielewa?
Sawa. Kingine? Ndugu yangu, naomba unisaidie nauli kidogo.
Ila lakini mimi hapa sina cash. Nitakutumia kwenye simu.
Ni vizuri pia. Vipi shemeji kaenda wapi?
Shemeji yuko dukani, nimemwacha, nimemwambia nishikie mara moja.
Oh. Haya sawa. Acha niende nikajiandae andae ili kufikia kesho, kesho kutwa niwe nimekupa taarifa kwamba mimi naondoka muda gani. Basi sawa dada.
Mke wangu. Unaondoka kweli?
Yeah, niko serious.
Kwa umeshindwa kunivumilia hata kidogo kwamba mimi nimekuja ili tuongee tuyamalize. Kwani jambo dogo hili?
Hivi mume wangu, maisha gani ambayo tunaishi? Ona, Yaani hata 500 ya kunyolea ndevu kweli inakushinda tu kutafuta. Kweli. Kwa nini lakini?
Hivi mke wangu, kuna kitu gani ambacho nimekukosea mpaka leo uje unitolee maneno makali kiasi hicho? Kwani haujui maisha yetu hapa ndani?
Wapo wanaume ambao wananitaka. Kwanza nimekalia hapa shida.
Sasa mke wangu, subiri basi tuzungumze.
Kama madeni yako mimi naondoka.
Oya. Binamu, oh binamu, dunia imecheza nasi, tulianza kwa upendo, tunamaliza kwa maumivu. Sasa nani wa kulaumiwa? Mapenzi ya uhatima. Nilikuwa mke wako na damu yako, lakini moyo wako ulitaka jiji, na mimi nilibaki kijijini, nina ndoto ze.
Nitakumisi sana. Ila hakuna namna. Nimehasu sana, mimi nimeshindwa kuvumilia. Wewe endelea na muziki wako. Narudi nyumbani kijijini. Tumeimba sana, tumeigiza sana. Lakini bila kupata sponsor wa kutubeba, tunazidi kupoteza muda tu, na muda na yenyewe ndo kama hivyo unavyoenda.
Niambie bwana, shida nini?
Shida zipo nyingi. Pancha, pedali, kitako, kiufupi nimekwisha mzima.
Tena shida nitairekebisha, lakini niachie kama siku mbili vitakuwa iko sawa, kwa sababu naona kuna matatizo mengi.
Haturudi nyuma, tunakuwa sisi.
Ni kweli unachokisema, lakini sasa unaona ukienda huko kijijini ndo utafanikiwa kwa haraka.
Kukata tamaa ni dhambi na sijafundishwa hivyo. Ila ninapoona nimezidiwa kitu, unarudi nyuma, unajipanga, afu zeni unakuja kuendeleza pale ulipoishia. Unaweza ukasema kwamba ni ghafla, kumbe sio ghafla. Tuna muda mwingi tuna haso, lakini maisha yetu ni haya. Najua ni maumivu kwako kusikia hivyo, samahani, ila tu umbali sio kifo, simu zipo, tutawasiliana. Kingine ninachotaka mimi nikwambie tu, sitakusaliti kama labda unafikiria kwamba jamaa ataenda kijijini anisahau. Hakuna mwanamke wa kukufikia uzuri wewe kwa kule kijijini. Tafuta vijiji vyote, unganisha vijiji hata 100. Hamna mwanamke mzuri kama wewe.
Siku mbili tena? Mimi hapa ndo mkombozi wangu. Kutembea nimechoka.
Hai.
Nataka leo leo.
Sawa. Ila kutokana na majukumu ambayo ninayo hapa itashindikana leo, labda hata kesho basi.
Kumbuka na nguo yangu. Mwana wewe sikuelewi siku hizi mwanangu, yaani si upo vipi? Sasa sikia. Shilingi ngapi nani?
Hii bwana kama shilingi 20,000 tu. Kutokana na matatizo mengi. Umeona hapa kuna gamba hapa. Si kuna breki.
Ngapi?
20,000.
10,000, 10,000 nyingine kuna kwa 2,000. Chukua 12,000.
Hamna. Hamna bwana, hamna. 12,000 hamna bwana. Ongeza basi hata 3,000. Ongeza.
Chukua buku. Kama unataka bebe pesa yangu. Naondoka nao kama unataka.
Sio unanipa moyo tu hapa.
Hapana, mimi ninachozungumza ni ukweli. Na kuna kitu nataka nikupe kabla sijaondoka. Mimi nataka uhame humu ndani.
Asante, hamia wapi jamani?
Uhamie kwenye chumba changu mimi. Afadhali kina umeme. Sasa hiki chumba hiki msanii kuimba mpaka utumie mshumaa kweli?
Mimi
Alafu una miaka mingapi unajitafuta? Sawa ndio.
Basi sawa.
Naomba tu wewe ubaki salama.
Tuzidi kuwasiliana. Mimi acha nikapambane na kilimo. Nikilima zangu misimu miwili mitatu, nitachokipata tutakuja tuanzie. Kubali basi.
Sawa, kwa kuwa umeamua, basi haina shida. Mimi nitapambana.
Basi sawa, haina shida.
Bwana, kesho asubuhi na mapema. Ngoma kuna moja. Kwa kuwa niko ile. Niko hapa. Kwa baskeli yangu.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Ndugu yangu, hodi bwana. Hodi kiongozi.
Karibu.
Salama ndugu.
Salama kabisa bwana.
Habari ya uzima kaka.
Safi bwana, karibu bwana.
Asante sana.
Bwana karibu.
Unaendeleaje?
Safi.
Asante kaka. Kaa ndugu yangu. Kaa. Kaa, asante sana. Mimi sio mkaaji kaka. Mimi sio mkaaji kabisa. Pana familia yetu salama ndugu yangu.
Bwana iko safi kabisa.
Amani inapatikana kabisa.
Ipo.
Mungu anatawala. Amina. Sasa ni bwana ni mtu wa serikali imeagizwa na wale wana kikundi kule ili nipate pesa ya marejesho ya mkopo ule ambao ulikuwa umechukua. Kwa kama ipo ni kwamba nipatie ili uweze kuwahi, maana wako wengine nao pia wanachukua pitiwe kabisa nimekuja kupitia wewe. Yes. Au haufahamu kama unadaiwa?
Nafahamu. Sasa ndugu yangu, nilikuwa nakuomba unisaidie.
Ndio.
Mimi kidogo kwa wiki hii kidogo nimebanana. Ila na imani kabisa kwamba kuna mpango wangu ukaa vizuri. Nitaileta hiyo hela.
Nadhani ungelikuwa unataka hayo kaka, ungelikuwa umekuja ofisini. Kwa sababu tambua toka ahadi ya mkopo yani ufike mpaka hivi leo kuna muda mrefu sasa hujapeleka. Mpaka hadi wale wanatuma mtu kwamba aje, maana yake ameshaona kwamba unahisia utapeli. Kwa hiyo leo nimekuja na mambo hayo mawili. Tafute dalali, atafute mteja, tuje tutaifishe vile vitu ambavyo mlikuwa mmeandikiana kwenye haraka. Kwani kumbuka hata mara ya kwanza ulianguka saini wewe mwenyewe kwa mikono yako na kwa akili zako timamu, wala hujashawishiwa kwamba nikishindwa kulipa nitauza vifungo vya kwangu ili niweze kulipa deni. Kimfaacho mtu ni cha kwake.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo mwanangu.
Za leo mama salama.
Habari za huko.
Habari za nilikotoka bwana, wote watu wazima tu.
Dada yako naye jambo.
Dada hajambo pia, na akaniambia nije nikusalimie sana nikirudi. Ya, ndo kama hivi. Naona hapo bado unaendelea na biashara yako mwenyewe.
Ndio biashara yangu mwanangu, nitafanyaje mwana?
Lakini mama, mimi sio mkaaji sana hapa nyumbani kwako. Ndio hivyo.
Haya, tunashukuru umerudi mwanangu, na mvua hizi zinanyesha ili urudi kuja kufanyaje kulima.
Sasa mheshimiwa, naomba ili jambo ulibebe wewe kama wewe, kwa sababu mimi kiukweli hapa nimebanana, wakitaifisha hizi mali zangu, mimi nitaenda kukaa wapi?
Ndio maana yake rushwa. Ungekuwa unataka uvumilivu ungekuja ofisini. Ndugu zangu, mimi nimekuja kulingana majukumu ya 1 2 3, nimeteleza mwenzenu, nimekosa fedha. Naombeni mnipe muda au mnipe siku kadhaa mbele. Na unafahamu hivi ni vitu ambavyo vinaenda kitaratibu za kiserikali zaidi.
Kiukweli pesa sina.
Basi asante ndugu yangu, mimi sina mengi ya kuongea. Acha kwa katafute dalali ya kikundi, aje tu hapa tu taifishe hizo mali, nipeleke pesa ya watu ambao nimeagizwa. Asante ndugu. Kweli uwe na mchana mwema.
Sasa
Bye. Naomba usitoke.
Msubiri basi kidogo. Mheshimiwa.
Hata hivyo nilivyokuwa mjini mama, ndio nilichokuwa nafikiria kwamba nirudi nyumbani nikajipange na kilimo.
Ah, nashukuru mwanangu umetukuta salama.
Mama, mimi nimepita mara moja. Sio mkaaji sana.
Ah, mwanangu, hujatumisi. Mara umefika tu na kuondoka.
Mama, nimekumisi sana tu.
Kweli? Haya, tatukuta.
Haya, mimi naenda narudi mama.
Haya mwanangu.
Haya sawa.
Ehe! Sasa nimekuona.
Habari sasa ndugu yangu.
Habari ndugu yako nani? Nani ndugu yako? Kwa sababu mimi natembea kwa mguu kwa sababu yako wewe. Baskeli yangu umekaa nayo sana ndugu yangu.
Baskeli yako ipo kule nani ofisini.
Ofisini mimi tangu juzi nafuta sikoni.
Ndugu yangu, sibu sasa hivi nina matatizo.
Mazoea tena.
Kiukweli hapa siwezi nikakuelezea vizuri kama itawezekana. Hem, tutulie pale, si unajua hata hapa barabarani. Hem, tuende kidogo tukaongee pale.
He? Wa mjini huyo? Binamu. Wao mwanangu.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Ndio.
Za mjini.
Salama.
Umependeza.
Si nimetoka mjini lakini dodo. Naona bwana unapeta mchele hakika mapilau leo huku kabisa na mgeni nimekuja.
Ah, uhakika upo.
Ndio.
Karibu.
Vipi ndugu yangu nimemkuta?
Ah, hapana, kaenda dukani hapo moja kuchukua sigara.
Ah, maana aliniambia nije nimsaidie kuhusu kuna miogo yake ya kusafisha safishia, sasa nimekuja nije nimsaidie kazi. Sio mbaya, atanikuta. Aha!
Oh, nieleza matatizo yako.
Iko hivi. Bwana mimi nadaiwa.
Nadaiwa?
Tena nadaiwa na mambo ya mikopo mikopo eh.
Nini?
Mikopo ndugu yangu. Yaani kuna madeni yananipeleka mbio sana.
Mikopo tena?
Na hivi ninavyokuambia nyumbani kwangu mke wangu kaondoka.
Wewe.
Kuna kipindi fulani nilikwama sana. Hata pale kazini kwenye mabaskeli yale kuna watu walikuwa wameacha baskeli zao, kuna vifaa nilikuwa nashindwa kununua sababu ya sina pesa. Kwa hiyo ikanibidi niingie tu kwenye mikopo ili na hata nani kuna jana nakumbuka jana kuna mtu ameagizwa kuja kudai nani pesa.
Wewe. Ikawaje?
Anasema kwamba anahitaji kuitaifisha ile nyumba kama nani dhamana ya nani ya mkopo wangu.
Ha?
Umeona?
Utalala nje.
Yaani sikufichi ndugu yangu.
La kwangu hata kwangu sija. Ndio.
Na hizi kabisa kwamba kweli naenda kudhalilika ndani ya kijiji hichi. Ndio iko hivyo ndugu yangu. Ndio maana unaona yani kama muda mwingi sana hata kijiweni pale haunioni, nipo tu.
Kwa sababu tangu juzi nakutafuta sikupati. Sasa huyu jamaa kaenda wapi? Amehama mji kwa na baskeli yangu.
Hamna.
Ndo krozene.
Kwa ndio hivyo ndugu yangu bana.
Sasa unafanyaje?
Sina cha kufanya hapa, ndio maana nakimbia kimbia, yani sikai kwenye nyumbani kwangu. Napaona pachungu, kazini napaona pachungu, kwa ndio maana nipo tu mazingira ambayo hata eleweki. Umeona?
Sasa mimi bwana nimekusikia. Sasa mimi bwana na jamaa fulani ni fundi,
Fundi?
mtaalamu, mganga.
Mimi kweli nina matatizo, ila kwenye masuala ya waganga siamini na sihitaji.
Sasa wenyewe.
Mimi siamini kwenye mambo ya kishirikina.
Wewe mpuzi kabisa.
Aha! Yaani wewe kama kunguni mwanangu yani. Ukimikola tochi usiku unakimbia. Sasa Dodo iwaje na mbusu huyu? Hivi Dodo, unafanya nini sasa wewe? Na huyu binamu yako?
Kwani si binamu yangu?
Sasa kama kakako, kwa nini unambusu? Kwa nini mbusu?
Sijamuona muda mrefu.
Wa mwanangu, unajikuta mboso mwanangu kwa dadangu au sio? Eh? Unajikuta Melody mwanangu kwa dadangu.
Usinifikirie hivyo. Mimi ni kama mdogo wangu kama wadogo zangu wengine tu. Na pia kuhusu utani wa kaka binamu na dada binamu, sijautengeneza mimi, toka enzi na enzi upo. Toka yani tangu enzi za mababu zetu. Watu wanahitaji kinyama cha hamu binamu si nini au masuala yapo. Kwa hiyo usinichukulie hivyo ndugu yangu bwana.
Kwa dadangu au sio? Unakumbatiwa kwa dadangu eh?
Hata baba zetu na mama zetu nao wana utani vile vile. Mimi alikuwa ananikumbatia tu. Wamembusu nini?
Mimi siwezi kuelewa kiwepesi hivyo. Siwezi kuelewa. Mimi ndo sura chachu. Sura ugali mwanangu eh? Vitu vibaya. Sura ya gongo mwanangu, ngumu kumeza nyepesi kulewa. Hivi Dodo, shangazi yetu angezaliwa kiume, huyu tungemuita nani? Eh?
Sasa matatizo una matatizo mengi mengi. Una mikoba mingi. Mimi nakwambia vitu vya msingi, vitu vya maana, hivi vinasaidia kwa yako unakataa. Madeni yako. Nini? Alafu nataka kusaidie. Unataka mambo yako. Basi baki nayo sasa.
Huo binamu ungeupata wapi? Kinyama cha ungekipata wapi? Dodo, unaweza vipi kumbusu? Mimi ndo atinta mwanangu. Mimi ndo 26. Unanielewa?
Bwana, kama ndo msaada wenyewe mambo ya kwa waganga, naomba niache. Bwana niache.
Oh, nyama. Mndabire Ama madeni yako mwenyewe.
Nikajua unaongea vitu vya maana bwana.
Alafu bado kataa. Mpuzi mmoja wewe. Na kwa hivi na kale kanyuma kanaondoka. Mpuzi. Na basi yako naitaka leo.
Dodo, wa Dodo, sikiliza nielewe. Wa dada, naomba unielewe kitu kimoja. Naomba uniache. Wa mwanangu wewe.
Mpuzi wewe. Na basi yako hivi naifadha leo. Mpuzi mmoja wewe ndugu yangu. Na kwa mambo ya maana hapa nenda. Kwanza shani hata mudi. Mpuzi mmoja usijaribu hata siku.
Maize Touch. Maize Touch. Maize Touch.
Nikitaka kulewa niacheni, hata nikilia niacheni, maumivu ya kutendwa na umanyinyi, unaweza ukakonda ukaisha mwili, chakula kishuki akiendi, kikukumbuka na mudi inajenji, kakuficha nani sikuoni, meniacha gizani misioni. Hello baby mama, kaniacha nimekongoroka sina nyama, nakumbuka tu.
I see. Oh. Hivi huu utoto utaacha lini? Wewe mbona ukui? Yaani umeona haitoshi kabisa, umeamua kunifuata na kakako, basi mje mniue kabisa. Nimekimbia siku ile mpaka hata sauti sina, maskini ya Mungu. Wewe unanitaka nini lakini? Wewe unataka mniue? Si ndio?
Hapana, hakuna mtu kukuua, ila bali ipo mtu kukupenda
Hivi wewe ushai kuugua eh?
haswa. Tena tangu kwa mjini nimeugua sana juu ya mapenzi yako, nikazani tayari wamesha kuchukua, na naomba tu nikurekebishe kauli.
Mimi sio kwamba naugua uchizi, ila bali naugua kuhusu mapenzi. Na sio mapenzi tu, bali ni penzi lako Matembele.
Kimya. Mimi kakako, kuwa na heshima. Wewe unaongea nini? Mimi binamu yako.
Kwani wangapi wanaona mabinamu eh? Mimi naye kaja kuwa shida.
Kutoka Mandela mpaka Mswero umekosa mwanaume mwingine tofauti na mimi. Wanaume wapo wengi, sio mimi tu. Kijiji chote kutoka mwanzo wa kijiji kule uende Mandela mpaka huku mwisho umemuona mimi, tena ndugu yako kakako.
Sawa, sijawaona hao wote, nimekuona wewe, moyo wangu umegota kwako. Naomba nikubalie.
Kaa kimya bwana. Halafu si akiwa meli napakia abiria tu, kuna meli zingine za mizigo bwana. Wewe vipi wewe?
Basi na mimi naomba niwe mzigo kwenye hiyo meli.
Yaani umenikuta nasikiliza zangu muziki kabisa. Yaani siku ya leo unaniharibia siku hivi bwana, toka kwangu, ondoka bwana. Wewe vipi?
Nimetunza usichana wangu ili wewe uje. Nimetunza usichana wangu kwa muda mrefu ili wewe uwe wa kwanza. Nakupenda sana.
Wewe umekuwa Ally Kamwe wewe mwanasiasa, si ndio? Eti shut up, yani halina hata aibu. Nimetunza usichana wangu, uje ufungue wewe kaka yako. Bwana ondoka kwangu, toka. Usikaniletea balaa hapa. Bwana toka kwangu, ondoka bwana. Ah. Wewe nini bwana, ondoka zako huko. Ah. Wao naliwe tu bwana. I see.
Kaka umeumia na nini?
Jana nilikuwa natoka shamba. Hasa muda narudi nikajikwaa na kisiki nikadondoka. Kudondoka ndo mtu kanichoma.
Kaka pole. Kidonda hiki umeumia jamani. Pole sana. Ila nakushauri utumie dawa, usikose kutumia dawa.
Asante.
Dodo. Ambie.
Ukitumia dawa hutochelewa kupona. Utumie dawa kwa ajili ya kuosha kidonda na kupunguza maumivu ya kidonda, sawa? Usikose kurudi jioni kwa ajili ya kuchukua dawa umeze, sawa? Pole.
Haya dada, mimi naenda.
Haya kaka, jitahidi basi jioni urudi kwa ajili ya dawa, sawa?
Nitajitahidi.
Haya, usikose.
Ndio nini?
Wewe hutaki hapa. Kidogo tu.
Kidogo nini?
Kidogo tu uelewi? Ndio nini mimi uelewi hapa?
Sielewi nini?
Kidogo tu.
Kidogo nini? Nini kidogo?
Kidogo.
Kidogo nini?
Ndio nini?
Uelewe kidogo tu.
Kidogo nini? Kidogo nini?
Wewe mtu mzima naye unashindwa kuelewa mambo kama haya.
Kwa hiyo kama mtu mzima mambo gani kwanza?
Wewe utafikiri mbalee jana bwana. Nipe vitu. Kichina hicho.
Ndio nini?
Oh, muoni PhD hapa kama J Melody.
Kwa hiyo imerudi gani?
Nakupenda we. Hapo pia hujaelewa.
Bwana mkelele bwana, anapiga zangu makelele.
Unamstopisha msanii wewe.
Msanii kwa msanii gani?
Mambo.
Na mtu wangu.
Kwani mimi sio mtu?
Haijalishi, lakini na mtu ninayempenda.
Unaenda kuoana ndugu.
Haijalishi.
Unampenda ndugu, tupo sisi maensamu kama sisi tupo hapa tumekaa tumetulia. Hatuna hata papala. Tunasubiri tu majiko kama nyinyi mje jikoni.
Naye mtu wangu.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa sikupendi, nilikuwa najua. Nilikuwa nakujoki. Utakuja kutoa matoto mazukule.
Utazikula labda kwako.
Damu nzito mnaenda kuoana ndugu, sasa una haya.
Haijalishi.
Jalishi nini?
Ujione pale.
Ndio, karibuni sana.
Braza, najua tumekushtukiza. Watu wanasemaga tumekuja bila hata appointment. Bila kuja bila kumtaarifu mtu ni kama kumkwaza fulani hivi. Ulikuwa na majukumu yako ya kila siku kama hivyo, lakini sisi tumekuvamia tu. Ndio maana tunakutaka radhi, utusamehe sana. Kinyume braza, si bwana, tumekuja tuna jambo letu. Kwa hiyo tumekuja hapa tukiamini kwamba tunaweza tukapata msaada wa aina yoyote ile.
Matembele, hilo jambo ni jambo gani? Na sio kama mambo yenu haya ya kugombea tu mashamba, sio mara yule mtoto wa shangazi achukue la kwake, mtoto wa mjomba naye achukue la kwake, mmoja kila mmoja ajue anachofanya. Yale mashamba ni ya kwetu wote, kwamba Dodo atalima na wewe Matembele utalima, na hata yule bata mnayosema kwamba oh, sio ana matatizo ya akili, sio haeleweki, naye pia ana haki yake katika yale mashamba, atalima pia. Kwa mnavyotaka kwamba kila mmoja alime kivyake au sio mwingine auze, hizo tamaa acheni. Undugu ndio unapoenda kugawanyika hapo, kuanza kugawa rasilimali za nyumbani.
Sisi hata tujaja kabisa na hilo wazo unalofikiria wewe. Yaani hatupo hata kwenye mada yako. Ila mada yetu sisi ongea.
Kafanyaje tena?
Ah. Yaani wewe ni kama kunguni. Ukimikuwa tochi usiku unakimbia wewe. Ndio nini sasa hivyo? Dodo. Unafanya nini sasa?
Kwa hiyo msaada wako basi. Wanasemaga undugu sio kushia majina ya familia. Majina ya ukoo, si uitwe Salumu wewe na mimi niitwe Salumu ndo undugu? Hapana, ila isipokuwa undugu kusaidiana, iwe mawazo, iwe ushauri, pia hata msaada wa kifedha. Muda mwingine tunanyanyuana kwa sababu sisi ni familia moja.
Sawa. Kwa upande wangu mimi hilo swala si baya sana, ila katika upande wa jamii yetu na ukoo mzima huu tulionao, najua ukoo wetu hawezi wakakubaliana sana na jambo hilo, na yani wataona yani kama si yani kama laana fulani.
Nikukatishe blaza, kuna wakati mwingine usia wa aliyekufa unavunjwa kwa maslahi ya wanaoishi. Alafu tufike sehemu upendo tuupe heshima yake. Mbona inawezekana mimi natokea ukoo mwingine, natokea ukoo mwingine. Mimi nashukuru kutukubalia. Ninachotaka tu ni kuombe utubariki bwana.
Haina shida, kwa hilo limeisha, ila ningependa kuwashauri jambo moja. Kwa kuwa mmeshaamua wenyewe kuishi pamoja, naomba mkaishi mbali sana na kijiji hiki, kwa sababu hata akishawaona au akishajua kwamba mpo sio kwa Matembele ndo anaishi yote na Dodo, Aisee, atawafanya makabichi, atawakatakata vibaya. Nadhani umenielewa Dodo. Na hata masuala yenu sio harusi, sio vigodoro, huko mnakoenda sio hapa.
Kaka bwana, mambo ya ndoa ya nini? Mimi nishampata mtu wangu basi.
Jichanganye tu.
Daza, sisi tukutakia asubuhi njema na wakati mwema. Pia tukushukuru kwa hicho tuunga mkono. Mungu akuzidishie baraka kwa siku ya leo. Kila jambo lako unalofanya uzidi tu kufanikiwa, upate wateja wengi, wachane nguo zao kule, uje washonee wewe tu. Kila aliyevaa nguo siku ya leo basi nguo yake ichanike, uje umshonee wewe upate riziki. Binafsi na ya ukoo, ndugu kusaidiana na kupeana mawazo kama hivyo. Poa, sisi tulikuwepo.
Basi
Haya.
Sisi tunaenda.
haya, safari njema.
Asante. Mama, sisi tunaondoka kama nilivyokuambia, na hatuendi mbali sana hichi kijiji. Tunaenda pale ng'ambo ya ile korongo kwenye ile nyumba ya mzee wetu yule.
Sasa kwa nini unasema unaelekea hapo tu kijiji karibu? Kwa nini usiende mbali mwanangu? Mimi nahofia maisha yako. Yaani maisha yenu yote nahofia.
Mama, mimi nakutoa wasiwasi mama kuhusu hilo. Mbona mimi mwenyewe ni mtoto wa kiume. Ah mama, nyinyi mbaki salama.
Haya, safari njema.
Mama, sisi tunaenda.
Haya.
Mbona umenuna? Eh? Unaonekana kabisa una furaha. Kwa nini?
Dodo, hiyo furaha unayoizungumzia furaha ipi? Hivi kakako akija kujua kwamba tunapatikana hapa, unahisi patatosha hapa? Wewe mwenyewe unatambua akili za kakako, ana akili butu. Muda wote maasila maasila na yeye. Unafikiri akishajua tunapatikana hapa usalama wetu utakuwepo?
Bwana, wewe kichaka na kusumbua nini? Alafu bwana, baby sina uelekezi. Acha bwana mambo ya nyuma, yatatuharibia bwana penzi letu.
Dhamira yako kunipata mimi ushanipata, basi ndio tuache kufikiria na mengine yote. Dhamira yako sishatimia, ndio maana nazungumza hivyo kwa kujiamini. Maana
Karibu sana kijana. Karibu kijana. Karibu.
Asante mganga.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu kijana.
Asante sana. Mimi nina matatizo.
Una matatizo? Una matatizo? Kabla ya kufika hapa nimeshajua matatizo yako. Kijana, una matatizo. Una matatizo makubwa sana. Umelogwa. Umetupiwa mikosi.
Kwa hiyo haujalizia kabisa kuwa na mimi, si ndio? Si ndio?
mimi sijafikia huko. Hicho nazungumza wewe. Tuachane na hayo. Sawa? Mimi nataka nipandishe gengeni nikaangalie mboga ya jioni.
Ni maisha mapya ndugu yangu. Kwa hiyo masuala ya kubagua chakula tuachane nayo.
Mwili wako una madeni kila sehemu.
Hata mimi namdai huyu. Na mimi namdai basikeli yangu.
Unadaiwa na watu wengi sana.
Na nguo. Umeiona?
Madeni mengi sana wewe unadaiwa wewe. Sasa hapo umefika kwa Matondwa. Mimi naitwa Matondwa. Uliza kijiji kizima wananijua. Hakuna atakayetoboa hapa. Bayanda banda he, bayanda banda he, bayanda banda he, bayanda banda he.
Sawa. Bamia, nguruka, kambale tunatumia.
Ah, bwana mimi sitaki samaki wala manguru.
Unataka nini?
Mimi nataka nyama.
Nipe hela ya nyama. Sawa. Nitakuletea zawadi nikirudi.
Zawadi gani?
Zawadi haitaji. Ningekwambia kwamba nitakuletea kitu fulani. Mimi natoka.
Bwana, mimi naweza kuja.
Naona mnajiachia tu.
Una matatizo makubwa sana. Una matatizo matale sana Nyantebe. Sasa hapo umefika kwa mganga Matondwa. Mganga Matondwa. Kijiji kizima wote wananijua mimi ni nani. Sishindwi kitu. Hey!
Nahisi mlichofanya ni sahihi.
Hiyo ndio salamu yako. Haya, mkia. Mimi sinaongea na wewe. Nimetoka kuongea muda sio mrefu. Kajuaje kwamba sisi tunapatikana hapa?
Sitaongea sana matatizo. Matatizo yako yote nitajielezea mwenyewe. Angalia hapo. Angalia hapo. Umeona?
Nimeona.
Umeona? Sasa kijana, nisikilize.
Ndio.
Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa inaitwa Itabanyabalogi. Itabanyabalogi. Nakupa hii dawa. Nakupa hii dawa. Hii dawa nakupa. Katafute lita 1 ya maji. Unaweka hii dawa hii. Unaweka hii dawa kwenye lita ya maji. Ukishaweka unaenda. Naleku inabokota. Naleku inabokota. Wako tumela siku saba. Siku saba, utumela siku saba, unatumia siku saba. Unaweka kwenye kopo la lita 1 mpaka itakapoisha ya maji. Siku 7 na uvuke vijiji 7.
Hivi mara mwisho kuongea naye nani?
Mama, na huyu ni mtoto mdogo. Lazima kila mtu anajua kwamba sisi tumehama kijiji tunapatikana upande wa pili. Kwa hiyo atabata muda wote anaweza akafika hapa na lolote linaweza likatokea. Lakini sawa, sawa. Mimi naondoka. Narudi, sitachelewa kurudi. Sawa?
Leo na ubao papai zenyewe hata zivi hizi. Si. Toka nihamie hapa siye kubahatisha kula papai hata moja. Halo? Safi. Samahani. Nazungumza na nani? Nima. Da. Kwanza samahani sana Nima. Nilipoteza namba yako ya simu maskini ya Mungu na sikuwahi kufikiria kwamba nitapata wapi. Usiongee hivyo, ningemuomba nani? Hamna, mimi sijaoa. Sasa mimi nitamuoa nani? Nakupenda pia mpaka leo. Kweli tulifanikiwa kulima, sikatai, lakini mipango ni ya Mungu, sio ya hatujipangii. Maisha ya mtu yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Nima. Tulifanikiwa kulima kama nilivyokuambia, lakini kipato kilikuwa kigumu, tulipata kama magunia si mawili matatu. Nikayala tu tena, labda ndo najipanga nije nilime tena tuone Mungu kama atasaidia. Vipi kwa wewe upande wako? Kweli? Si. Mimi nipo tayari. Mimi hata kesho nakuja. Mimi nakuja Nima, niamini. Mama yangu mzazi, na hapa nakupenda pia. Mimi nashukuru sana, lakini usije ukaacha kunipigia simu. Kweli siku zingine waga sipatikani kwa sababu ya mtandao tunakoishi kijijini. Afu achilia mbali masuala ya mtandao, sisi tunatumia umeme wa sola. Kuna muda mwingine nakosa hata chaji ya simu, simu inakaa ina chaji hata siku mbili. Na hizi simu kubwa hii ndugu yangu hii huku visola vyenyewe hata haijai. Asante.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ah, kaka. Shikamo. Kaka, shikamo.
Naongea na nani? Sinaongea na simu.
Unaongea na simu kwa unaongea na malaya wako? Wewe rudia ulichokuwa unataka kukifanya. Rudia tena. Sio kuelekeze. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na huyo mke wako, sijui nani wako. Hivi unataka uondoke afu mimi unaniacha katika hii hali?
Dodo. Kumekucha. Kumeshakucha tayari. Yaani haunaga hata dogo, kila kitu kikubwa kwako. Mimi nimepigiwa simu na rafiki yangu nimesoma naye. Haya, kaniambia umeoa, sijaoa, nilikuwa namdanganya. Alafu isitoshe, achilia mbali kusoma naye ni mtani wangu tu.
Ah, rafiki yako unaambia kwamba unampenda na unataka uondoke afu unaniachaje mimi na hali kama hii?
Kaka, sio nakunja sura kiasi hiko. Ili mimi nikuogope au? Alafu kaka, kwa nini umeruhusu mpaka dada kaolewa? Kaka, hujanishirikisha. Mdogo wangu anaolewa bila kunishirikisha mimi. Umeona ni sawa? Unaamua kuruhusu dada yangu mimi aolewe. Kaka, kichwa chako hiki hapa kipo sawa. Ukaa ukijua. Mambo mengine haya.
Hivi rafiki yako akikupigia simu akikwambia nakupenda rafiki yangu wangu unamwambiaje? Wewe umemaanisha, umewahi kumaanisha? Umenielewa sijui?
Sikia nikwambie, sijapenda. Yaani sijapenda kabisa.
Sikiliza, kuna vitu vingine sio vya kukomandi bwana. Una mind kitu chenyewe kidogo. Ah, basi bwana. Nima, hakika Mwenyezi Mungu akiamua kukupa kakupa tu. Na hata kama ukiamua kupita njia za shortcut, unaweza ukapewa milioni 100, ila kama hujapangiwa kupata hujapangiwa kupata tu. Nima, wewe naye kufahamu mimi leo hii upo katika mazingira haya. Nima, nilikuwa nakufahamu leo hii unamiliki nyumba kama hii, milimoti kama hivyo, angalia unabadilisha tu muda wote. Hongera sana.
Hapana baby, usiseme hivyo.
No, lazima niseme hivyo kwa sababu kuna kipindi nafika wakati mimi mpaka naona aibu.
Asante, lakini baby, hivi ni vitu tu vya kawaida. Alafu pia kila nilicho nacho mimi pia ni cha kwako. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa, najua cha kwako cha kwangu, lakini kuna muda mwingine nitakosa uhuru wa kuvitumia kwa sababu najua sijajua umepita njia gani kuzipata, ulipata maumivu kiasi gani. Umepambana mwenyewe, sasa hivi unachumia kimvulini. Juani hatukuwa wote. Sawa? Yote kwa yote, kuwa makini tu na kuhusu mapenzi yetu, maana nyie wasanii watu wa kutoka.
Leo umetoka upo na sui na Bilinasi, supo na nani? Mimi sijui. Kwa hiyo cha kuzingatia, naomba heshimu sana hisia zangu. Usije ukaniigizia tafadhali.
Nakuahidi sitaweza kucheza na moyo wako. Unafahamu nakupenda kwa kiasi gani? Nakupenda Matembele.
Kingine ninachokiongezea kwako, hata siku ikija kutokea nimekukosea, basi jaribu kuchukua mazuri yangu yote ambayo nilofanya kwako, upunguzie na kosa ambalo ulifanya ili maisha yetu yazidi kusonga. Sawa? Nakuhitaji sana yani.
Nakupenda.
Nashukuru. Nakupenda pia. Asante.
Na usiangalie nyuma, na ukimwona mtu usiongee naye.
Dodo, yaani nimefika hapo unacheka, si ndio? Unaonyesha dharau. Umeamua kubeba mimba, si ndio? Sio unatikisa kichwa. Kule mmenikimbia, mmekimbilia huku. Yote mimi najua. Alafu Dodo, kinyama chako cha hamu sasa mpaka sasa hivi yuko wapi? Kama ukutelekeza. Dodo, unaingia kwenye sistimu yangu, si ndio? Unajikuta virus.
Wanakufilisha.
Unajua tena labda changamoto tu za usafiri.
Siendelea kuvumilia, watakufikishia. Kikubwa si uliwapa oda kabisa na ushawalipa.
Nishawalipa ila bado kidogo kuna pesa ambayo ni bajeti ndogo tu.
Ehe, afu mami nimekumbuka. Mwanzo nilikuwa na shida na dada wa kazi. Sijajua utanisaidiaje wewe mwenyewe kama unavyojua. Nyumbani kwangu nina majukumu kibao. Hata sielewi inakuwaje.
Eh? Yaani kiufupi mdogo wangu umezingua. Yule mwenyewe ni kaka yako, sio kinyama cha hamu. Unaamua kumbebea mimba. Stori zote wewe sasa hivi mtaani. Hivi Dodo, kwanza naongea siku mbili za kukaa hapa. Dodo, natoa siku mbili za kukaa hapa. Inabidi uondoke.
Sasa kaka, mimi nitaenda kukaa wapi?
Unaniuliza hata mimi, si ndio? Unaniuliza mimi yani? Dodo, natoa siku mbili za kukaa hapa. Inabidi uondoke. Mimi naondoka. Mimi sikutaki tena hapa Dodo.
Dada wa kazi kupata napatikana, ila sasa unajua tena, ila mimi na ndugu yangu ambaye ni mvivu. Kwa kama utaweza kukaa naye, maana ni mjamzito yule. Kama utakuwa uko tayari kukaa naye nimwambie aje, maana alitaka muda tu kuja huku, nikaa nimemzuia kuja, maana si unajua tena hali zenyewe zile. Hali yake ile pale, si unajua wamama wengi waga mnachaguaga nyinyi. Waga mnachagua mtaka vidada vitoto.
Sasa wewe si ndo mzuri tena.
Hata wivu nakuwa sina, maana si unajua tena vibinti hivi vinatuweka roho juu.
Na hata kama akija kwako itakuwa ni vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa niko hapa hapa karibu, kwa hiyo itakuwa ina shida.
Sawa, hamna shida, lakini si binti anayejielewa. Anajitambua, yani kwamba anajitambua na anafanya kitu gani.
Sawa, poa, nitamwambia.
Basi ongea naye, kama atakuwa tayari nimtumie nauli basi aweze kufika.
Usiangalie nyuma, ukikutana mtu usonge naye.
Chozi langu la thamani lanidondoka kwa nini? Uko wapi mpenzi wangu? Umeenda wapi mbali nami, sijui nifanye nini? Lile neno nakupenda bado lipo kinywani, moyo wangu bila wewe haudundi jamani. Ile michezo chini ya mwembe ulionipa nimeimisi, niamini, oh. Natuma testi hunijibu kwa nini? Oh, napiga simu pokei kwa nini?
Dodo, umekuwa mwanamke mbunifu sana kwangu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna muda mwingine nakukwaza na mimi najua kwamba hapa nimemkosea, lakini hasira yako na icontrol. Kama siku ile pale nilikutibua, najua ulinuna, lakini baadaye wewe mwenyewe ukajirudi. Mimi napenda sana mwanamke wa hivyo. Alafu kingine, hakuna kitu ninachopenda kama mwanamke anayekereketa. Yaani mwanamke raha ya mwanamke akerekete, mnagombana kidogo hivi na hivi. Sio tu muda wote mmepooza nyie, yani hata zile vile vinini hamna. So mimi ninachokipenda zaidi kama hivi tunavyokwaza kwaza na kuomba msamaha yanaisha nini, ndio maisha yanavyoenda sweetie. Alafu kama hivyo tunaitana kwa malingo. Kila siku kidogo matembele, sio matembele unaikazia basi matembele. Nataka kuita mimi kama Dodo. Dodo. Tunaitana kwa malingo.
Baby, kwa nini hutaki rudiana na mimi? Oh, nimebadilika niamini. Hey. Silali kutwa kwa mawazo, penzi umelichezea yangu njonzi ukaibutua, kwa maumivu ulaniachia. Sisemi nitakuchumoyoni, upo peke yako.
Sawa, mimi mwenyewe pia nafurahi.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu kuna kitu hujanipongeza. Nimekuchagulia nguo nzuri hapa hata hujaniambia kwa umependeza. Si mwenyewe hujaipenda.
Alafu nimeipenda tu.
Unaipenda. Achilia mbali kuipenda. Unajua upo hivi hata ukivaa gunia huwa unapendeza.
Kweli.
Unaliamini? Nakupenda sana sweet wangu.
Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona?
Shangazi, mimi nimekuja. Mwanao sasa hivi nakaribia mwezi simuoni nyumbani. Na sijui kaelekea wapi. Na ndani hajaniachia chochote kile chakula. Alafu mara mwisho nilimsikia akiwa anaongea na mwanamke.
Hiyo mwanangu ndio mlioyatafuta. Maana yule ni kakako kabisa. Kwa sababu ningewazaa na wewe ningekuzaa ungemuita mtu na kakake. Ah, nimezaliwa shangazi na mjomba sijui nini nini, mmeenda kuoana. Haya matokeo yake mwezio kakuacha, kakutelekeza huyo kaondoka kakuacha na hali hiyo. Haya sawa, kwa sababu umefika hapo nako kwa mamako, basi pumzika mwanangu. Ila kuna binamu yako mmoja wa mjini anatafuta mfanyakazi. Nitakuunganishia ili uende ukafanye kazi ili ukae tayari na kujiandaa kuhusu kujifungua. Au unasemaje mwanangu?
Kwa hiyo mamangu, mimi nitashukuru. Na yasika hapa kijijini natangazika maneno mabaya. Mamangu, kwa nikibahatika kwenda mjini mamangu nitakushukuru sana. Ni stili mwanao.
Kwa sababu ulipofika hapa umefikia pazuri nako na ndugu yenu, ila siku nyingine mjifunze wanangu. Ndugu sio wa kuoana, mnadanganyana kama ni hivyo.
Binamu, oh binamu, nilikupenda kweli, sasa tumegeuka wageni kwa damu moja.
Baby, kuna kitu nilikuwa naomba tuzungumze kidogo. Nina rafiki yangu ana ndugu yake yupo kijijini huko. Alikuwa na shida, anatafuta kazi za ndani. Sasa na mimi nikaona na vile unalalamika kila siku, umebaki mpweke hapa nyumbani, hauna wa kukusaidia kazi. Nimefikiria sio mbaya kama kuja kukusaidia kidogo. Ukiangalia mimi mwenyewe niko busy sana. Kwa hiyo wewe unaonaje?
Kama hivi ukitoka ukienda kupiga zako show na tapatapa kwenye mabanda ya chips, kuna wakati nalala njaa kabisa. Wewe mwenyewe unaelewa, mimi mwenyewe muda sio mwingi naanza kutoka kufanya kazi zangu. Kwa hiyo hapa nikiwa narudi nyumbani nakuta walau kuna chakula, itakuwa ni jambo la msingi. Kingine cha kuongezea, tufanye kile kinachowezekana basi huyo dada aweze kufika mapema kabla ya maandalizi ya ndoa yetu, ili akusaidie kwenye wakati wa kujiandaa na ndoa yetu. Hata kama akichelewa basi isizidi hata siku moja kashaingia ndani ya nyumba yetu.
Lakini shida imekuja moja. Yule dada ni mjamzito.
Nima, wazo lako ni zuri na wazo lako sio baya, kwa sababu hicho unachokizungumza mimi mwenyewe nishawahi kukwambia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kama umeweza kukifanyia kazi. Swala la sio ana shida na ujauzito kidogo, kikubwa wanajua kupika, ila tu usije mkaleta mtu ambaye ana mambo ya ajabu hapa akawa ananipikia machakula ambayo hayaeleweki.
Hamna, usijali.
Sawa? Kwa hilo pia mimi nakuunga mkono.
Kwa umekubali.
Ya, nakupenda sana kwa sababu kile ninachokuambia unanitekelezea na unafanya.
Asante.
Asante pia.
Shangazi.
Abe mwanangu. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante shangazi, mimi nimekuja. Ndio naondoka hivyo kwenda mjini.
Ndio leo hiyo. Sawa. Sasa tulia kwanza. Nisubiri.
Hii mwanangu uende nayo mjini, kwa sababu huyo bosi ana mke wake. Kwa hiyo ukamwekea yule mke wake ili aondoke, wewe uishi maisha mazuri kabisa. Umesikia?
Sawa.
Hata wewe utajifungua kwa raha, utapata maisha mazuri. Umesikia mwanangu?
Sawa.
Usiitupe, usiitupe hii dawa.
Sawa. Sawa.
Ina maana sana kwako. Haya, ficha. Safari njema.
Haya shangazi, mimi naenda.
Haya.
Sasa unasikia? Kwa leo nipo busy kidogo. Si unajua tena na wagonjwa ndani humo. Kwa hiyo nitapigia simu dada yangu wa kazi. Leo itakuwa ni vigumu sana kukupeleka mimi. Sawa? Sawa. Nairobi bila kutabidi uliache, nitaenda naye maana kule ni mbali. Sawa. Haya, sawa. Hili hapa.
Ehe, bora nilivyokuona. Mwenzangu naelekea wapi?
Nenda shamba kwa mbeba mpunga.
Jana nilikuja kwa bibi yako, bahati mbaya sikukuta. Na jana ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa shamba.
Ah. Kwa vipi sasa kajibu kangu?
Labda tu nikwambie ukweli ambacho kitu usichokijua. Cha kwanza, sikutaki. Cha pili, sihitaji kuwa na mtu yoyote. Cha tatu, siwezi kuwa na mtu kama wewe kwenye mahusiano.
Kwani jamani Lina, mimi mwenzako nakupenda jamani. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Ndio nilishakwambia kama wanawake kijijini wapo wengi, unaweza ukamtafuta mdada mwingine ukaanzisha mahusiano naye. Tena unikome. Usijiingize katika 18 zangu, nitakufanya kitu ambacho hautasahau maisha yako.
Sasa mwenzetu unaenda wapi sasa hivi?
Nima. Mimi naenda kuangalia mpira.
Mpira saa hizi. Kwani lakini kuna TV?
TV ya ndani TV. Mimi napata vibe.
Sasa ukiondoka mimi hapo unaniachaje jamani? Ah, mimi nampikia nani hapa?
Pika, mimi na wewe nakuja kula chakula chako.
Odi.
Karibu. Marahaba, karibu. Asante. Naitwa na Mariam Hanifa, nimeitwa mgeni wenu. Aha, karibu dada. Haya, msalimie. Haya. Ndani. Karibu bwana. Lakini unaenda wapi?
Jamani, mimi sitaenda kuangalia mpira.
Unaenda kuangalia mpira na wakati kuna mgeni hapo unaona kabisa.
Mimi narudi bwana, mpira ushaanza.
Ah, mwanaume. Karibu mwa dadangu. Achana naye maana. Karibu. Karibu ndani. Karibu.
Namtaka umpati, nekutaka umtaki, unapenda upendwi, tulia moyo, nanichosha akili, unafanya silali,
Shoga yangu, jana nilishindwa kuja. Nilikuwa nipo busy sana na kazi. Ndio maana ukaona nikamtuma yule dada yangu wa kazi, na yeye si alifika.
Ndio nimempokea na nimempenda ndugu yako mchangamfu.
Sawa, yule pale ndo binamu yangu, kwa hiyo itabidi uishi naye kama tunavyoishi mimi na wewe. Si unajua tena.
Hata usijali shoga yangu. Ondoa shaka kabisa kwa hilo.
Halafu mbona kila nikija simkuti shemeji?
Ah, wewe nawe umeanza.
Nimeanza tena, kila nikija simkuti shemeji, yaani nakukuta wewe tu hapa.
Shemeji yako kama yani kama ndio hivyo, yani shemeji yako.
Ah, nina mahali.
Bibi, huyu mgeni wangu umetoka naye hapo.
Kana hai ya huyu. Haya.
Kaka, jisikie uko nyumbani, naomba kuletea maji.
Asante.
Jamani, mbona mahali. Sina nguo.
Shemeji yako mwenzako yule hapendi kutulia nyumbani. Yaani mara nyingi akishamaliza zake kula umuone anapotea.
Nashukuru sana. Sio bila ya wewe ningekuwaje leo hii.
Wala usijali, jisikie kama uko nyumbani, hapa ndo kwetu. Huyu bibi yangu.
Nashukuru sana kufahamu hilo.
Ala, karibu.
Asante baby.
Ala, au bawe timbuke sana.
Zile ndo kawaida yao, si unajua tena wanaume kukaa nyumbani ni mara chache sana.
Ni kawaida lakini wa kwangu kazidi.
Sawa, ngoja mimi niondoke, maana hapo nyumbani nilipopaacha yani hata sijapaacha sawa.
Ah, jamani.
Wanaume.
Sasa mbona mapema?
Tunajua tena huku kwanza kwako pamepooza. Bora hata kwetu sie kidogo pamechangamka changamka.
Nashukuru sana. Yaani kwangu mimi pamepoa.
Eh, pamepoa ndio. Mimi nimefika hapa hata kuna shati TV unaona kazi.
Jamani.
Wewe acha niende tu.
Sasa kama mtu mwenyewe ndio hivyo unataka kuwaiwai TV yani.
Nitakuja.
Basi sawa, tu nikutoe. Ah, shoga yangu tu nikutoe basi.
Haya.
Kwa nini utaniua moyo, we moyo? Mapenzi tuachie wengine, mana yataniua. Bora tufokasi kwa vitu vingine kwenda.
Mnima, mimi naomba safari yako ya Arusha tuondoke wote. Maana siku mbili tatu hizi mimi mwenyewe sina kazi yoyote ile. Alafu abiria chunga mzigo wako bwana. Kwa sababu mimi pia Arusha sijawahi kufika, afu siku mbili tatu hizi sina kazi kabisa.
Nashukuru sana, maana bila ya wewe sasa hivi ningekuwa nimeshaongezewa jina. Na katika dunia hii ya sasa ni wasichana wachache sana wenye moyo kama wako na wenye ujasiri kama wewe. Sijui nikufananishe na nani, maana sasa hivi umeshakuwa mama yangu wa pili wa dunia. Umenipa uhai tena, umenisaidia kuweza kuishi tena. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema nashukuru.
Mbona nimeongea safari ya Arusha umeonekana kukosa furaha? Vipi, au kuna mtu unaongozana naye?
Hapana.
Ila kumbe
Lakini nilikuwa nawaza kama tukienda wote, unajua tena mimi mishemishe zangu huko kazini, si nitakuwa bize, alafu utakuwa mpweke.
Swala la kuwa mpweke au utakuwa busy niachie mimi, kwa sababu najua kazi yako kwamba unafanya kazi gani na yote kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo mimi nitakusubiria ukishamaliza mambo yako, na imani usiku tunaweza tukapumzika wote, mke wangu.
Sawa, usijali. Binadamu, kila binadamu tumeumbiwa kuwasaidia binadamu wenzetu.
Basi sawa sawa. Na samahani, labda nikuulize, vipi, una mchumba?
Namchukua mchumba wenu, mnamchukua kwa nini? Kwani?
Sasa mchumba mimi nimtoe wapi? Sina mchumba.
Kwa hiyo utanivumilia.
Yeah, nipo tayari kukuvumilia.
Basi kama upo tayari hamna shida, tutaenda wote.
Pia kuhusu ile video yako ulioandaa, mimi naomba tu usitafute mtu mwingine si wa kushoot naye. Mimi mwenyewe naweza nikasimama, ukaimba ukafanya unavyojua, nikasimama kama mtu naye mwenzio, maisha yakaendelea, ili kupunguza budget. Yeah.
Sawa.
Wewe unalalamika kila siku kwamba sishindi nyumbani, leo nashinda nyumbani, twende chumbani tukapumzike.
Sasa hivi mbona mapema?
Oh, nitaenda bandani sasa kwenda kuangalia mpira baada ya hiyo kesi.
Hapana, usiende.
Basi tuondoke.
Haina shida, haina shida, nilikuwa nauliza tu. Lakini pia nashukuru sana, nashukuru sana. Na samahani, vipi pale uliponiokota haukunikuta na mzigo aina yoyote?
Hapana, sijaukuta na mzigo wowote, lakini niliona kitu kama kipo pembeni kama gomegome fulani hivi la mti basi.
Hilo gome bwana.
WP News.
Utapita vijiji 7 mbele ya kijiji cha mwisho kile utakuta mti unakaa kwenye jangwa. Nikatie lile gamba niletee. Mkate lile gamba niletee, matatizo yako nitayamaliza.
Sawa mganga.
Umenielewa? Magambo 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 magambo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana kaka.
Hapa nahisi kabisa nahisi kukosea mashariki. Ila acha tupate muda kidogo, tajua nafanyaje kwenda kule kwa mtaalamu. Maana sina kazi ya kufanya. Kila nilichokuwa nafanya ni mikosi tu kwangu. Iko hivyo dadangu.
Wewe usio na hofu, utaendelea kukaa hapa mpaka utakapojisikia vizuri.
Basi sawa, mimi nashukuru sana bwana.
Dodo. Dodo. Naomba ukaniletee maji. Dodo. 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 Naomba ukaniletee maji. We Dodo. Dodo.
Nini bwana, mimi nimechoka bwana. Ah, nenda mwenyewe bwana.
Mbona Dodo amekuwa mkali hivi? Na sio kawaida yake. Ni hali yake ya mimba aliyokuwa nayo ama kuna kitu tofauti ambacho mimi sikijui? Anyway, acha tu nifuate mwenyewe.
Mganga,
Karibu.
Asante sana.
Umeniletea mzigo wangu?
Nimefanikisha kile ulichoniambia. Ila kipindi nipo njiani kule jangwani, kwa bahati mbaya maji yalimwagika.
Hivyo nikaishiwa na maji, nikapata kiu sana na nikapoteza fahamu na nikashindwa kurudi tena huku. Ila huyu dada hapa ndo amenisaidia.
Kabla hujafika hapa mimi nimeshajua umekosea masharti. Tena umekosea masharti pakubwa sana. Hujafika hapa mimi nishajua. Huna msaada. Tembea! Toka! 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 Taugeuza mbwa.
Mume huyu. Karibu.
Unanipokea kama nani?
Kama mke wako.
Hivi Dodo, una afya ya akili eh?
Sijawahi kuuguaga hata siku moja matatizo ya akili wala hiyo afya yako ya akili unayoisemea. Samahani babu, njoo polepole.
Dodo, sikiza nikwambie kitu. Napitia wakati mgumu sasa hivi, lakini humu ndani utatoka.
Sitoki na siondoki.
Naona mama basi ushafika mjini, huu mjengo ushakuwa wa kwako mpaka wenye nyumba unatupangia masharti sasa hivi. Si ndio? Sijai kukupenda hata siku hiyo.
Ndio, kwa sababu nakupenda na inabidi unipende.
Hivi kinachokufanya mpaka unajiamini nini?
Kutesa kwa zamu na kulia kupokelezana. Nilianza mimi, anafuata yeye.
Sasa mume wangu umekaa umetulia hapo, mimi nakatakata mboga. Maji ndani hamna, mimi napikia nini?
Kwa hiyo wanataka mimi ndo maji.
Sijamaanisha ukachote maji.
Ila nini?
Si unajua mimi naumwa kiuno.
Ondoka. Sio kunikera. Toka.
Ode.
Ondoka.
Ode. Ode ode.
Karibu.
Asante sana.
Ehe. Na bora umejileta.
Niambie ndugu yangu.
Ese.
Ndio. Habari hapo.
Mbaya.
Upo hadi hapo?
Nenda kumtafuta bebe wangu. Naporudi hapa naomba nisikukute.
Yaani hautokuja kumuona kuanzia leo mpaka siku zijazo. Yaani hesabia kabisa ameshakufa.
Mbaya tena?
Basi yangu wapi? Unanifanya mpaka nakuficha na mke wangu sababu ya baskeli. Mimi leo hii nikabeba mkate maji kwa sababu baskeli haipo.
Kumbe ni baskeli tu ndugu yangu, ndio mama anasema mbaya.
Shida baskeli yangu. Kwa sababu gani? Mimi leo hii maji yako kwa sababu kama nikabeba ndogo kichwani kweli. Mimi na suti yangu na kanzu yangu ikabeba ndogo kichwani. Hii bado mcheke wao kwa limbata.
Yaani ujue mimi nimekuja hapa ili kwamba tuzungumzie masuala ya kule uliponielekeza. Kweli umenipa ushauri mzuri. Ili
Tuanze kwanza na masuala ya baskeli. Alafu tutaenda.
Ah, sawa. Baskeli yako ipo pale kijiweni. Muda wote unaenda uichukua. Mimi nimekuletea taarifa ndugu yangu, taarifa nilizokuja nazo sio nzuri sana. Kwa sababu nimeenda kwa mtaalamu, amenifukuza.
Ndio. Kwani na wewe jamaa kufukuza?
Chanzo cha kunifukuza ilikuwa kwamba nilikosea masharti aliyonipa.
Umekosea tena? Mimi kwa hili beach kwa beach kwa hili beach kubwa lakini hamna hata akili.
Maskini ya Mungu. Wewe sio mzima. Anyway, natoka. Nikirudi hata huo binamu na uvua.
Ah, eti binamu wote nakukuta mkwenda huko. Eti ngo. Mbuzi.
Ufanya hivi mara anaongea mara nyingi nyingi. Mimi nipo kwa shahidi siku ile. Tena no sikosei. Sasa inakuwaje leo nikakosea masharti? Kama alikusema mara saba saba kwamba ufanye hivi na hivi na hivi, ukasema ndio. Sasa leo inakuja bwana yeye mtaalamu fulani toka nenda. Nenda. Tena yeye bwana alikosea, alikupiga hata makofi kabisa pa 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 mpuzi wewe. Kondoka huko. Tena kwa pia huko.
Sasa ndugu yangu wewe unaweza ukatumia maji lita 1 ndani ya siku 7 kweli?
Sasa aliyekwambia kwamba utajiri unapata kirahisi rahisi nani? Lazima upambane. Ndio maana kwamba bwana ukiweza kunywa maji kwa siku 7 unatoboa.
Naomba nisaidie.
Mimi tena kusaidia mimi huyu. Kwanza toka.